Jambo la pili lililokuja kwenye ziara yangu ni kuhusiana na sensa. Jamani, naomba tujitokeze sensa. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 23 eh? Haya, nini faida ya sensa? Nani anaweza kunijibia hapo? Wanafunzi mpo? Kuna zawadi iko hapa, anaweza kunijibia aje hapo? Natafuta wanafunzi. Nani anajua faida ya sensa?
Yaani sensa ina faida nyingi sana. Faida mojawapo ni kwanza, sensa hutusaidia kutambua umri na jinsia. Pili, sensa inaweza ikaleta maendeleo katika nchi yetu. Pia sensa inaweza ikatambua idadi ya vifo katika nchi yetu ya Tanzania. Pia sensa idadi iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania kuwa tuko wangapi.
Asante. Usiondoke, kaa hapo hapo.
Inasaidia serikali kujua watu wanaojua kusoma na kuandika, wasiojua kusoma na kuandika. Pia sensa inasaidia kujua idadi ya watu na makazi. Pia sensa inasaidia serikali kupanga bajeti ya nchi.
Haya, wote wawili wameshinda, isipokuwa jinsi ya ufafanuzi tu. Mimi nitasaidia kidogo kuweka sawa. Nipeni zawadi, sio? Huyu hapa. Asanteni.
Nashukuru.
Faida ya sensa ni kwamba serikali itajua ina idadi ya watu wangapi kwenye nchi yake ili iweze kupanga miundombinu, mipangilio mingi, zahanati, hospitali, barabara, lakini na vitu vingine mbalimbali. Kwa serikali ikijua ina watu wangapi, ni rahisi kuangalia bajeti yake ili kila mwaka tuweze kupanga bajeti, tufanye nini na tupange kitu gani ili tuweze kunufaika. Kwa hiyo wananchi, tujitokeze kwa wingi tarehe 23 ili tuweze kujiandikisha. Kujiandikisha nini sensa eh?